Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Chozi dibwidibwi nachanganyikiwa na vilio sishi.
Hivi unajua maana ya kufika kileleni? Sio kule ambako nyinyi mnakujua, naongelea kufika kileleni mjini YouTube. YouTube tukisema kwamba mtu amefika kileleni tunamaanisha amekamata nambari moja. Ebane, siku mbili tatu zilizopita nilikujuza hapa hapa kwenye YouTube channel yetu ya Middle Simba kwamba Harmonize pamoja na Ibraah ngoma yao ya One Night Stand inakamata nambari moja kwenye YouTube trending tab nchini Tanzania pamoja na Kenya. And right now mchezo umebadilika au shilingi imepinduka. Mwanadada Zuchu ameshikilia nambari moja nchini Tanzania na kumpindua au kuwapindua Ibraah pamoja na Harmonize. Ngoma yake inaitwa Nisamee, imetoka siku 5 zilizopita and up to now inakamatilia nambari moja huko mjini YouTube kwenye YouTube trending tab nchini Tanzania. Makofi kwa Zuchu tafadhali. Diamond Platnumz design fulani kama amerusha kibomu hivi, hatuelewi kitaenda kulipukia wapi, lakini amerusha kibomu upande ambao hatujui. Nitakusomea kibomu chake hapa lakini Zuchu ameandika ujumbe ufuatao baada ya ngoma yake hiyo kukamata nambari moja kwenye YouTube trending tab nchini Tanzania. Ametumia ukurasa wake wa Instagram kuposti screenshot kisha kuandika ujumbe ufuatao: Mwenyezi Mungu nakushukuru wewe kwa kunipa mashabiki wanaonishika mkono na kunipambania. Sina hata miezi miwili tangu nitambulishwe maskini. Akaunti yangu ya YouTube ni mpya kabisa, lakini mmeniwezesha kufika namba moja kwenye YouTube trending tab kwa wimbo wangu mwenyewe. Kwa wimbo wako mwenyewe. Wewe Zuchu wewe, unamaanisha nini? Mmenipa mapokezi na mapenzi ya hali ya juu sana, mmenipa nguvu na moyo wa kuendelea kupigania kipaji changu. Kama msichana sio rahisi, ila kwa sababu yenu tumeweza. Nawapenda sana. Nisamee, linki nimekuwekea kwenye bio yangu, naomba muendelee kuangalia. Zuchu naye anapiga vibomu huyu. Sikiliza hapa kwa makini. Mmeniwezesha kushika au kufika namba moja kwenye trend kwa wimbo wangu mwenyewe. Zuchu umeanza kupiga vibomu na wewe. Sasa Simba bana, Diamond Platnumz amerusha kibomu kabisa upande wa pili, na nimekuambia kwamba hatujui kitaenda kulipukia wapi. Naomba nikusomea ujumbe ambao Diamond Platnumz ameuandika kupitia Instagram page yake baada ya ngoma hiyo ya Zuchu Nisamee kushika nambari moja kwenye YouTube trending tab nchini Tanzania. Ametumia ukurasa wake wa Instagram wenye followers wa kutosha, hakuna anayemfikia hapa East Africa, ndio msanii ambaye anaongoza kwa followers wengi huko katika mtandao wa Instagram, kuposti screenshot ya ngoma ya Zuchu Nisamee kisha kuandika ujumbe ufuatao: akaunti yako mwenyewe, nyimbo yako mwenyewe na namba moja yako mwenyewe, unapendwa sana Zuchu. Akamaliza. Yaani ujumbe mfupi lakini ni kibomu. Naomba mnielewe vizuri hapo. Ni ujumbe mfupi sana lakini ni kibomu. Tena kama kibomu hiki tuite ni vile vibomu vya nini? Vibomu vya viazi vile. Unavijua viazi? Yani akikutupia kiazi hapo, ukichelewa dakika 0 basi kana kulipukia. Kwa hiyo aka ni kabomu kabisa. Tusome vizuri ujumbe ambao ameuandika Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Akaunti yako mwenyewe, yani hajawekewa hiyo ngoma kwenye akaunti ya Diamond, hajawekewa kwenye akaunti ya Rayvanny wala ya nani, wala ya Harmonize, hajawekewa kwenye akaunti ya Harmonize, hajawekewa kwenye akaunti ya Diamond wala ya nani. Kwa hiyo ni akaunti yake mwenyewe, nyimbo yako mwenyewe, hujamshirikisha mtu, na namba moja yako mwenyewe. Kumbuka hiki ni kibomu kinaenda direct kwa upande wa Harmonize. Harmonize ngoma yake, sio ngoma yake kumradhi, ngoma ya Ibraah amemshirikisha Harmonize, so ni watu wawili, lakini still Zuchu amewapita na kushika nambari moja. So kibomu ukitafsiri vizuri, hata kipofu anaona hiki kibomu kinaenda direct kwa Harmonize. Harmonize ngoma ameiweka kwenye akaunti yake, ngoma ni ya Ibraah lakini imewekwa kwenye akaunti ya Harmonize, so unaweza ukaona hapo kibomu. Lakini Diamond akasema siwezi kumwekea hizi ngoma kwenye akaunti yangu, akamwacha Zuchu apambane yeye mwenyewe na hatimaye anashika number 1 on trending kwenye YouTube trending tab nchini Tanzania right now. Akaunti yako mwenyewe, nyimbo yako mwenyewe na namba moja yako mwenyewe. Kuna Watu wana vibomu nyie. Harmonize siku mbili tatu zilizopita, na nilitaka nikujuze ujumbe lakini bahati mbaya design fulani kama shilingi imepinduka hivi. Hata leo pia asubuhi, yani shilingi inaweza kupinduka muda wowote. Leo pia asubuhi Harmonize bana amepost screenshot inaonyesha akiwa namba 1 on trending, then akaandika proud of you bro Ibraah, 8 days still number 1. Nadhani wakati sahihi sijui wa kutia nyingine, wacha nimuulize bwana manager. So design fulani kama anapigana vibomu hivi. Then akapost pia ilikuwa ni video ya ngoma yake hiyo, sio ngoma yake kumradhi, ngoma ya Ibraah featuring yeye. Then akaandika jamani, ingekuwa hii ngoma ina attend hapa hapa Tanzania kwa mzee Magu pekee, ningesema itakuwa ndugu zako huko Rukokoda Mtwara wamelikalia kambi wanaangalia tu huko mjini YouTube, ila mpaka Kenya kuna ndugu yako gani jamani? Mdogo wangu Ibraah, nionyeshe mganga wako. So maneno alikuwa mengi sana pia Harmonize alikuwa anarusha, msidhani Harmonize alikuwa arushi, no, alikuwa anarusha pia. Hii nyingine ni East Africa number 1 artist at the moment, kwamba msanii bora East Africa kwa sasa, akamtag Ibraah with number 1 record featuring Tembo. Kukumbusha ni muhimu hasa kipindi hiki cha corona, misongo mawazo yanakuwa mengi, na wakumbusha jamani, hivi vibomu nawakumbusha kwa msanii wenu bado kang'ang'ana namba 1 Kenya na Tanzania. Jamani, hivi vibomu ni hatari. So wanarushiana vibomu na Zuchu bana kaupindua mchezo. And right now anakamatilia nambari uno au nambari 1 kwa ngoma yake ya Nisamee. Sio kitu kidogo jamani, nisiwadanganye. Just assume msanii ni mchanga, hana hata miezi miwili ameachia ngoma akiwa yeye mwenyewe Harmonize pamoja na Ibraah, ngoma yao ya One Night Stand. Wako wasanii wawili na Harmonize ni mkubwa sana, msanii mkubwa sana, lakini still Zuchu ameweza kupindua matokeo na kushika nambari 1. So sio kitu kidogo. That's why pale mwanzoni nimekuambia kwamba makofi kidogo kwa Zuchu. Amejitahidi, amefanya kazi kubwa. Ngoma pia ya One Night Stand ni ngoma kali sana na ikubali kupita maelezo. Nikisoma comments katika hiyo post ya Diamond Platnumz nakutana na comments za vibom pia. Yaani vibom vinarushwa tu. Mfano Sallam SK ambaye ni manager wa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz amesema hapa kwamba niliongea na Babu Tale akaniambia mie ndio namba 1 kwenye kuchagua wimbo. Kumbuka hili ni dongo kwa Harmonize. Kama ulikuwa hujui Harmonize kauli nyingi alikuwa anatumia, nilipoongea na Burna Boy bana aliniambia kitu fulani. Harmonize amekuwa akitumia hizo kauli sana, na Salam amerusha kijembe au kibomu kwa Harmonize kwamba nilipoongea na mie na Babu Tale akaniambia mie ndo nashika namba 1 kwenye kuchagua wimbo. So ni kibomu pia kwa Harmonize. Mwingine ni Lukamba, ni photographer wa Diamond Platnumz, aliyekatalia picha za Khaligraph Jones matani bana. Yeye alisema basi tuachie chupa letu maana mdogo wetu kashakalisha. Anaitwa Don Fumbwe, aliweka emoji za kucheka. Hey, jamani vibomu hivi. Anaitwa Kim akasema basi na wewe utoke karantini, kitaa kimekumisi jamani. Anaitwa Simba wa Morogoro akasema mtoto ana nguvu huyo, yani akaunti yake mwenyewe, no akaunti ya mtu mwingine. Jamani, anaitwa Idi Santos aliweka emoji za kucheka. Anaitwa Silver Platnumz akasema wewe huyu alitukana kabisa, alipeleka hivyo. Sio vibomu jamani, huko ni kutukana. Kutukana sio vizuri, kumtukana msanii mwenzako sio vizuri, na wote ni wasanii wa hapa East Africa, tuwapende, lakini vibomu sometimes vinaruhusiwa. Vibomu vya hapa na pale vinachangamsha industry yetu ya muziki huu wa Bongo Flava. Au nyinyi mnaonaje? Vibomu vinachangamsha jamani, vina raha yake. Kwa hiyo vibomu vinaruhusiwa, lakini kutukanana sio kitu kizuri. That's why unaona Harmonize alianza kurusha vibomu kama vyote this time around. Diamond Platnumz amerusha vibomu na Zuchu pia amerusha kibomu. Mtoto kashaanza kuwa na balaa huyu. Eti ukisoma ujumbe wake hapa anasema akaunti yangu ya YouTube ni mpya, lakini mmeniwezesha kufika namba 1 kwenye trend kwa wimbo wangu mwenyewe. Hicho ni kibomu Zuchu, hicho ni kibomu cha waziwazi kabisa. Lazima tuwe wawazi tu. Vibomu hivyo vyote ni vibomu, au nyinyi mnaonaje? Director wa ngoma ya Nisamehe kutoka kwa Zuchu ni Hanscana. Nachanganya mafaili, umbea umenizidi mpaka naanza kuchanganya mafaili. Director wa ngoma ya Nisamehe kutoka kwa Zuchu ni Director Kenny kutoka Zoom Extra, na director wa ngoma ya One Night Stand kutoka kwa Ibraah featuring Harmonize ni Director Hanscana, mkongwe kwenye tasnia hii ya udirector au ya videographer kutoka hapa East Africa. All in all, taarifa ambayo nilikuwa nahitaji kukufikishia ni hiyo kwamba right now mzigo wa Nisamehe kutoka kwa Zuchu unakamatilia number 1 on Trending kwenye YouTube trending tab nchini Tanzania. Umeweza kufanya mapinduzi makubwa kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa na kuweza kushika nambari 1 kwenye YouTube trending tab nchini Tanzania. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. As normal as usual, Mr. Emma himself Middle Simba nilikuonea right now. Mkisikia mtu amenirushia kibomu na mimi mniambie, maana sasa hivi naona vibomu vinazidi kuwa vingi. Kibomu kinarushwa huku, kinarushwa huku, kinarushwa kule. Mkisikia mtu amenirushia kibomu huko mnistue jamani. Bye bye till the next time.